Ya Kutengeneza Dawa Nchini Imewaonya Wananchi Dhidi Ya Utumizi Mbaya Wa Dawa Bila Ya Kuelekezwa Na Madaktari. Mwenyekiti Wa Kampuni Hiyo, Benard Wanyama, Alielezea Masikitiko Yake Baada Ya Baadhi Ya Wafugaji Kutumia Dawa Za Binadamu Kwa Wanyama. Aidha, Amesisitiza Hatari Iliyopo Kwa Wanadamu Ambao Hutumia Bidhaa Kutoka Kwa Wanyama Hao.
Kwa wale wenye wako na chemist ama pharmacy ama duka la dawa, tafadhali tafadhali, wakati mgonjwa amekuja kwa duka yako, mwelezee, muulize kama ana prescription kutoka kwa daktari ndio mpatie antibiotic, ama uhakikishe amepima kwanza, ujue ako na malaria, ako na typhoid, ako na pneumonia, ama ako na brucella. Tafadhali tusipatie wagonjwa wetu dawa na hawajapimwa wako na ugonjwa gani. Wananchi wengi kwa sababu ya hali ya uchumi, wengi wameanza kupata ya kwamba hawana uwezo ya kwenda hospitali, wanaenda wanachukua dawa kwa chemist ama kwa duka. Asilimia kubwa wanatumia hiyo, na tunasema duka la dawa haina makosa, au wafanye kazi yao, lakini wahakikishe ya kwamba unapeana dawa kwa mgonjwa yenye umehitimu kwamba ana ugonjwa fulani. Tafadhali, tumesema watu wa maduka za dawa wanafanya kazi mzuri na tunawashukuru, lakini wafanye kazi professionally.